لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi? Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi, mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.
Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu ambaye Bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku ya nne katika masiku ya dua yetu ya masiku 10 bora kabisa, masiku haya ya Dhulhijja. Tunanyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya leo ni dua maalumu liljahi walqabul, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie jaha, kwa maana atujalie mvuto katika jamii zetu, lakini kadhalika katika familia zetu, na hata kwa watawala wetu, na hata kwa wale ambao ni mabosi zetu biidhnillah. Allah ajalie tuwe na mvuto kwao. Lakini kadhalika walqabuli, na Allah atujalie kukubalika kwao. Tuwe ni watu ambao tunakubalika katika familia zetu, lakini tuwe ni watu ambao tunaokubalika katika jamii zetu, lakini hata katika sehemu zetu za kazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tunaokubalika. Tunatumia fursa ya masiku haya bora kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala naye atupe kilicho bora. Basi ni wajibu wako ye ndugu yangu ambaye bila shaka unahitaji kuwa ni mmoja katika sisi, basi jitahidi sana nawe kutupigia kwa namba hizo, tukupe maelekezo, yatekeleze sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili na wewe uingie katika orodha bora kabisa kama jinsi ambavyo walivyofanya wenzetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunapoyasema haya katika siku hizi ambazo zilizokuwa bora kabisa, mambo mazuri na mambo mema ambayo yanayofanyika ndani ya siku hizi yudhaaf, Allah subhanahu wa ta'ala anayapa ubora wa hali ya juu zaidi, kwa sababu ni sharafu zaman, kwa maana utukufu wa muda wenyewe katika yale ambayo tunayokwenda kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naamini kwa 100% sina hata chembe ya wasiwasi wala chembe ya mashaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaponyanyua mikono katika majambo yetu, na haswa katika siku hizi zilizokuwa bora. Hivyo nakuomba nawe ambaye umeshiriki pamoja nasi, lakini kadhalika na wewe ambaye bila shaka unasema natekeleza zile taratibu hivi sasa, nami niingie katika orodha hiyo, ondosha wasiwasi, ondosha chembe ya mashaka katika moyo wako, kwa sababu tupo katika muda bora zaidi Na mikono tukinyanyua kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sharafu zaman, kwa sharafu ya masiku haya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatujibu dua yetu na atatupa katika vile ambavyo tunavyovitamani. Leo ni dua maalum liljahi walqabul ya kumwomba Allah atujalie mvuto, lakini Allah atujalie kukubalika. Ewe ndugu yangu ulio katika ardhi yoyote ile, katika nchi yoyote, mahala popote, hii ndiyo fursa ya kuitumia. Wasiliana nasi kisha tukupe utaratibu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ulipo kaa mahala safi, chukua udhu, elekea qibla, tunyanyue mikono kwa pamoja, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii ya nne katika masiku ya Dhulhijja, Mola wetu ni msikivu na bila shaka yetu yanakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, kwa hurma na utukufu wake, kaa mahala safi, sema na Allah, mwambie Mola wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka yetu yanakwenda kuwa biidhnillahi alkarim. Sema na Allah, tunyanyue mikono, twende kwa pamoja. Mola wetu ni msikivu insha Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusufu Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusufu Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجاب، يا من إذا سئل منه أعطى، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين. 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 آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، الله أستغفر الله، أستغفر الله، الله أستغفر الله، أستغفر الله، الله أستغفر الله، أستغفر الله. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
آمين.
الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
اللهم صل وسلم.
يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما، محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضى لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Insha Allah tuweke nia, tuseme na Allah subhanahu wa ta'ala, na dua yetu leo ni liljahi walqabul. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mvuto katika jamii zetu, katika shughuli zetu, katika maeneo yetu, walqabuli, lakini tuwe ni watu wenye kukubalika katika jamii zetu, katika kazi zetu, katika kila jambo letu, tuwe ni watu wenye kabuli na mvuto na tunaopendeza kwa watu na jamii zetu kwa ujumla. Weka nia, sema na Allah, Mola wetu ni msikivu, hasa katika siku ya nne katika masiku haya bora kabisa ya Dhulhijja, ambayo tunaamini mikono yetu haiwezi kurudi bure. Sema na Allah kama vile unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna Yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Allah ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil
anami. Raaitu al-Mustafa fil manami bi rawdati ashrafil maqami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Raaitu al-Mustafa fil manami bi rawdati ashrafil maqami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Raaitu al-Mustafa fil manami bi rawdati ashrafil maqami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil
anami. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil
anami. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Inshallah tuweke nia, tuseme na Mola wetu katika siku ya nne hii ya masiku bora kabisa ya Dhulhijja. Allah ni msikivu, atujalie jaha, atujalie na kabuli kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina.
Karimu Maulana Rafi'u Subhana
Allah Allah Karimu Maulana Allah Rafi'u Subhana Maulana Allah Rafi'u Subhana wa rafa'na laka dhikra
Karimu
Rafa'na
bihi Allah wa rafa'na laka dhikra
Rafa'na bihi Allah
Karimu Maulana Allah
Rafi'u Subhana Karimu
Maulana Allah Subhana wa rafa'na laka dhikra
Rafi'u Rafa'na bihi wa rafa'na
Allah laka dhikra
Rafa'na bihi Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم إني أسألك وأدعوك أنك أنت الله الذي لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك.
آمين. آمين. آمين.
يا الله أنت الحي القيوم.
آمين.
يا الله أنت الحق المبين.
آمين.
يا الله أنت الثابت الناصر.
آمين.
يا الله أنت المعروف بالجود.
آمين.
يا الله أنت المصور البديع.
آمين.
يا الله أنت نور السماوات والأرض.
آمين.
يا الله أنت نور الدنيا والآخرة.
آمين.
يا الله أنت الواحد الأحد.
آمين.
يا الله أنت العزيز الجبار.
يا الله أنت المصور الأحد. يا الله أنت العلي المحسن.
كريم
مولانا الله رفيع سبحانه كريم مولانا سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به الله كريم مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به يا الله أنت المنزه من كل عيب.
الله.
يا الله أنت الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله أنت الأول بلا غاية. يا الله أنت الآخر بلا نهاية. يا الله أنت الباقي المعيد. أنت الباقي المعبود. يا الله أنت المكرم المتفضل. يا الله أنت رب ذو الجلال والإكرام. يا الله أنت رب ذو الجلال والإكرام. يا الله أنت رب ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بحرمة سورة ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
كريم
مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به الله كريم مولانا سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به الله.
اللهم بحق هذا الدعاء المبارك أن ترضينا عن حرمك، يا تبلغنا زيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وتصل علينا كل عسير يا رب العالمين. اللهم سخر لنا خلقك ورزقك. اللهم عطف علينا قلوب عبادك من كل ذكر وأنثى، عبيدهم وكبيرهم، صغيرهم وكبيرهم، عبيدهم وحرهم، صغيرهم وكبيرهم، المحبة الدائمة والمودة والعطف. وارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان من كان خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. يا مفرج فرج، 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 يا مفرج فرج.
كريم
مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله
رفيع رفيع سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفعنا
به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به
الله
كريم مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به اللهم يا قاضي الحاجة ويا مجيب الدعوات هون علينا كل عسير ببركة ياسين والقرآن الحكيم.
الله.
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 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 وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
كريم
مولانا الله رحيم سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به الله كريم مولانا الله
رفيع
سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم.
الله.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى نكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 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 وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
كريم
مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به الله كريم مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع
رفعنا به الله ورفعنا
لك ذكرا رفعنا به الله.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم سخر لنا جميع خلقك ولين لنا قلوبهم وأرواحهم بحرمة ياسين. ونفس كربتنا وأعطنا من خزائنك الواسعة، وآتنا من خزائنك الواسعة. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. يا الله، يا مولانا، يا سيدنا، يا من إذا دعيت أجبت، يا من إذا سئلت أعطيت، يا من إذا أردت شيئا تقول له كن فيكون. اللهم إنا نسألك وندعوك أنك أنت الله الذي لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. يا الله أنت الحي القيوم، يا الله أنت الحق المبين، يا الله أنت الثابت الناصر، يا الله أنت المعروف بالجود، يا الله أنت المصور البديع، يا الله أنت النور السماوات والأرض، يا الله أنت نور الدنيا والآخرة، يا الله أنت الواحد الأحد، يا الله أنت العزيز الجبار، يا الله أنت المصور الأحد سمدانيا، يا الله أنت العلي المحسن
كريم
مولانا سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع رفيع رفعنا به الله
ورفعنا لك ذكرا.
رفعنا به الله
كريم مولانا الله سبحانه مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع كريم رفيع رفعنا به
الله ورفعنا لك ذكرا.
رفعنا به الله.
يا الله أنت المنزه من كل عيب. يا الله أنت الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله أنت الأول بلا غاية. يا الله أنت الآخر بلا نهاية. يا الله أنت الباقي المعبود. يا الله أنت المكرم المتفضل. يا الله أنت رب ذو الجلال والإكرام. أنت رب ذو الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين.
كريم
مولانا الله سبحانه كريم مولانا الله رفيع سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
رفيع
رفعنا به الله ورفعنا لك ذكرا. رفعنا به الله مولانا الله رفيع سبحانه كريم مولانا الله سبحانه ورفعنا لك ذكرا.
كريم رفيع رفعنا به الله
ورفعنا لك
ذكرا.
رفعنا
به الله.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء المرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
E Mola wetu, tunakuomba katika siku ya nne hii katika masiku ya Dhulhijja.
Amin.
Mola wetu tunakuomba jaalia jaha na kabuli kwa kila yule ambaye ameshiriki pamoja nasi.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, unajua majina yao na mahala walipo.
Amin.
Watekelezee haja zao, Wajibu dua zao pamoja nasi kwa hurma na utukufu wako.
Amin. Amin.
Ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah, kila mmoja miongoni mwetu na miongoni mwao.
Amin.
Ya Allah, tujalie mvuto, tujalie kabuli, tuwe ni watu wenye kukubalika katika jamii zetu, Tuwe ni watu wenye kupendwa katika jamii zetu, Tuwe ni watu wenye kuvutia katika jamii zetu, Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. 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 Amin.
Kwetu sisi na yoyote yule ambaye ameshiriki nasi katika dua hii, Mola wetu sirejeshe mikono yetu, bali rejee na kile tulichokiomba.
Amin. Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba jaalia nuru ya Nabii Yusuf iwe katika paji za nyuso zetu.
Amin.
Yoyote atakayetuona atupende kutokana na uzuri wetu.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia pete ya Nabii Suleiman iwe katika ndimi zetu.
Amin.
Yoyote tutakayezungumza naye akidhi na kutekeleza yale tutakayomwambia.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia fimbo ya Nabii Musa iwe katika mikono yetu.
Amin.
Yoyote atakayetuona katika maadui zetu atuhofu na kutukimbia.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia jaha ya Mtume Muhammad iwe katika miili yetu.
Sallallahu alaihi wasallam Amin.
Yoyote atakayetuona ya Rabbi atekeleze matakwa yetu.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, ndugu zetu walioshiriki nasi wakafanya jitihada kubwa katika yale ambayo tuliowaelekeza katika nchi mbalimbali, ikiwa katika nchi ya Marekani, katika nchi ya Ufaransa, katika nchi ya Ujerumani, nchi ya Uingereza, katika nchi ya Kenya, katika nchi yetu ya Tanzania, na katika sehemu ya Zanzibar na maeneo mengi ya Rabbal Alamin.
Amin. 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 Amin.
Mola wetu unawajua majina yao na unajua haja zao.
Amin.
Ya Rabbi, kabla ya masiku ya 10 kuisha, Mola wetu tujibu dua yetu, utupe matakwa yetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin.
Bihaqika wa judika wa karamika wa ihsanika.
Amin.
Ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin.
Amin.
Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.
Amin.
Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Insha Allah tumemaliza dua yetu hii katika siku ya 4 miongoni mwa masiku 10 ya Dhulhijja. Ni masiku bora sana. Tunaamini kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ubora wa masiku haya na ubora wa kisomo ambacho tulichosoma, tunaamini sote ambao tumeshiriki katika dua hii kikamilifu, Mola wetu atatujibu. Mimi binafsi sina hata chembe ya wasiwasi katika yale ambayo tumeyawekea nia, bali naamini kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala Allah atajalia kila la kheri. Na wewe ndugu yangu ambao umeshiriki pamoja nasi, ondoa chembe ya wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu Mola wetu tumemwomba katika masiku bora sana, na nia tulizoziweka bila shaka Mola wetu anakwenda kuzitekeleza kwa hurma na utukufu wake ya Rabbal Alamin insha Allah. Na kama jinsi ambavyo sikia dua yetu leo ilikuwa ni kwa ajili ya jaha, kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mvuto. Hapo ulipomwambia Mwenyezi Mungu nijalie niwe na mvuto katika jamii yangu, niwe na nyota, kwa maana uwe unakubalika katika jamii yako, kwa hurma na utukufu wake Allah ya Rabbal Alamin. Allah ni msikivu. Mimi sina chembe ya wasiwasi, na wewe ondosha shaka, kuwa na yakini na imani ya kwamba tumemwomba Mwenyezi Mungu katika masiku bora na yetu yanakwenda kuwa bora kwa hurma na utukufu wake inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manufaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika Kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.